Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba na ASEC Mimosas kuweza kutoa sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia Simba Sports Club wameweza kuanza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutoa sare katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo tunashuhudia ni mara kadhaa ama ni mara chache sana kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikishindwa kucheza mpira mzuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fahamu bao la klabu ya soka ya Simba lilipatikana katika dakika ya 44 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza akipiga mkwaju wa penati mara baada ya Kibu Denis kumnawisha mpira mchezaji wa timu ya soka ya ASEC Mimosas ndani ya boksi. Tunashuhudia mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kuongoza bao 1-0, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Sankara Karamoko aliweza kuwadimua mabeki wa klabu ya soka ya Simba kisha kuingia na mpira pembeni mwa kibendera na kuweza kupiga vipas. Vipasi hii ikaweza kumkuta mchezaji Serge Pokou, na Serge Pokou akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya ASEC Mimosas mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi ASEC Mimosas wameweza kutoa sare na mnyama Simba katika ardhi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunashuhudia kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi B ambalo linaongozwa na Simba wenyewe, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca. Kinara kwa sasa ni ASEC Mimosas ambaye ameweza kutoa sare, huku Simba akiwa katika nafasi ya pili, lakini Jwaneng Galaxy na Wydad bado mechi yao hawajacheza. Kwa hiyo wakicheza hapo moja kwa moja msimamo unaweza kubadilika. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club mechi inayofuatia atacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kule Botswana, huku kwa upande mwingine ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa klabu ya soka ya Simba wakianza kutoka nje ya viunga vya Tanzania. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, unao nafasi ya kwenda eneo la comment la kucomment kwa upande wako katika mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kuifanya Simba kucheza chini ya kiwango chake ambacho watu wengi wamezoea kukiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Je, ni wachezaji wamechoka? Je, ni viongozi ama ni benchi la ufundi? Kwa sababu tunashuhudia benchi la ufundi limebadilishwa, lakini spidi ya wachezaji bado ni ile ile, wanacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo tuambie kama mdau, wewe unaona wapi Simba wanafeli msimu huu? Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kumalizika, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kama ilivyo ada katika msimu uliomalizika, alikuwa akitoa posho kwa kila goli ambalo litafungwa. Basi ifahamike msimu huu mama ameweza kuja kivingine na kasi ni ile ile, kila goli linapata posho. Basi fahamu, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kufunga goli moja, basi moja kwa moja watakwenda kuvuna milioni 5 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama motisha ili waweze kufanya vizuri katika michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kama Simba wakifanya vizuri basi wanapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo Simba tunashuhudia watakwenda kupewa milioni 5 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kufunga goli moja, kwa sababu kila goli moja lina thamani ya milioni 5. Tunashuhudia Simba katika mzunguko huu wa kwanza watakwenda kuvuna milioni 5 kama pesa ya kifuta jasho kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile rais huyu anaendelea kusisitiza kwamba wachezaji wao waendelee kupambana ili waweze kututoa kimasomaso wa Tanzania.